Ni katika hafla ya mazishi ya Mama Agatha Namalwa Wanyonyi, mamake mkurugenzi mkuu wa runinga ya Tandao Robert Wanyonyi, iliyofanyika katika kijiji cha Luanda, wadi ya Mkuyuni, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Hapa familia pamoja na viongozi walitoa rambirambi zao huku wakimuenzi mwenda zake kama kielelezo chema katika jamii.
So nitasema hivi, as a daughter-in-law, Mama was a very strong-willed woman. Mama alikuwa ni mtu ambaye anataka vitu mingi sana. She wanted a lot of things. As the family has said it here, alikuwa ni mama ambaye anapenda amani, alikuwa ni mama ambaye ana bidii.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka aliwaongoza viongozi wengine kuomboleza na familia. Ametoa wito kwa wananchi kuwaenzi viongozi ambao wako mamlakani kwa sasa kutoka eneo hilo la magharibi.
Kwamba sisi pia tuheshimu viongozi walio mbele, kwa sababu hata wakati Yesu Kristo, Father hapa alikuwa anataka kufanya kazi yake, hakutumia umati wa watu, alikuwa anaamusha kiongozi. So there must be a leader at one time. Na watoto wanazaliwa, hata mapacha wanazaliwa siku moja, lakini za waranga bose kulala.
Lusaka ameahidi kuwekeza zaidi ili kubadilisha muonekano wa mji wa Bungoma. Aidha, ametaja baadhi ya maendeleo kaunti hiyo imepata baada ya kuandaa sherehe za madaraka mwezi uliopita.
Lakini Bungoma haitakuwa same. We have moved forward. Wakati tumekuwa na madaraka bachile kwa Bungoma, you can see the changes that are in Bungoma. Stadium khumalizia international stadium. Kibarabara kitakhwa lero nekili chakhwicha in all our villages here. Babandi bali sikhwabonakho sindu ta. Omundu kemile mutani wa rero ari Lusaka khakholakho sindu ta, mala kemile mutani na rero.
Gavana huyo ametoa wito kwa vijana wanaoongoza maandamano nchini kuandamana kwa amani bila ya kuharibu mali ya umma. Anasema anapania kufanya kikao na vijana wote kutoka kaunti hiyo ili watafute suluhisho la matatizo yao.
Shukuru vijana wetu wamezungumza, wamejieleza, na uzuri ni kwamba tuko na demokrasia ya watu ya kujieleza. Nishukuru vijana wetu hapa, licha ya kwamba pia walikuwa na demonstration, lakini hawajaharibu mali. Niwaombe kwamba hata kama ni kudemonstrate, hata kama ni barabara, kimbia kwa barabara na mbio, lakini usiharibu ile tumeweka, usiharibu tafadhali. Sikia itabidi tutafute pesa ya kutengeneza. Hata mimi tarehe 11 nimesema vijana wote nimeita kutoka kaunti yetu niende kukaa nao tuzungumze.
Mkuu huyo wa kaunti alikuwa ameandamana na naibu wake Jennifer Mbatiany aliyetaka kuwepo na ushirikiano miongoni mwa wananchi na viongozi kwa manufaa ya maendeleo.
Tutajenga kaunti yetu kwa kushirikiana pamoja. Na sisi tumesema lazima tuwaheshimu viongozi wetu wote ambao Mungu amewapa nafasi ya kututawala. Maana jamii ambaye haina kiongozi ni jamii ambaye haijui mahali inaenda.
Naibu wa gavana amewataka viongozi wa makanisa kuliombea taifa hili, akisema rais anapitia wakati mgumu kutatua changamoto zinazokumba vijana. Kadhalika amewarai vijana hao kuwa na subira ili kupeana nafasi kwa mazungumzo zaidi.
Kanisa, tuendelee kuombea taifa letu la Kenya. Unapoona mambo masukosuko yakija, inamaanisha shetani pia ameinuka. Na kwa jamii yoyote, baba akifanya kosa na agundue nimekosa naombe msamaha, lazima tunamsamehe. Kwa hivyo tunataka tushukuru rais wetu, maana yeye amekubaliana na vijana wetu na amesema kwamba tuungane pamoja tutengeneze Kenya mpya.
Viongozi wote walioshuhudia ama waliohudhuria mazishi hayo wamewataka wananchi, hasa vijana waliokuwa wakipinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 kushirikiana na viongozi ili kuweza kutafuta mwafaka wa kutatua masuala yanayowakumba. Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.